Nimekuja hapa siku ya leo lakini sina furaha. First of all, kitu nataka kuaddress ni kwa huyo kijana mwenda wazimu anajiita sijui nani, hata hiyo jina sitaki kutamka kwa mdomo yangu. Tafadhali pack your things and go. Na kwa watu wa Gen Z na watu wote wanafollow huyo kijana kwa X, make sure by tomorrow hii account iko na 0 followers, kwa sababu hatumjui na hiyo mambo yake na rais sisi hatujui. Jambo la pili, kwa William Ruto, kwa sababu wewe sio president tena, nataka kukuambia ulisema those people who killed us during protest na walitupiga mateargas, wao si polisi, ni wenye walinyang'anya polisi mabunduki. Sasa tunataka kuambia DCI hivi, tuko na evidence of those people wenye walinyang'anya polisi mabunduki, kwa sababu tuko na picha zao hadi ziko kwa TV. Tafadhali mkujieni, tuko na hizo evidence hadi kwa masimu na kwa TV, mshike hao watu. Since the president alisema those people sio polisi. Tafadhali make sure umefanya hii haraka haraka. Na sasa hivi tunataka Ruto resign today. Just make sure you resign. Hiyo kuongea yako unatusaidia sana. Kwanza nakupenda kwa kitu kimoja. Wewe unafanya na vitendo. Tukitaka uresign, unaanza kutoa watu wako polepole. Ushatoa bibi yako. Ushatoa bibi ya Gachagua kwa ofisi. Sasa ni wewe ujitoe na utoe Gachagua na utoe masiezi wako wote. Right now what we want to do ni kuharibu hii serikali yote na tuweke wengine wenye wako tayari kufanyia Wakenya kazi. Hii mambo ya kubebwa ufala Kenya tumechoka nayo. Tumechoka kabisa. William Ruto tumechoka, Willy tumechoka. Wewe umebaki tu na kazi ya tuta, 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 tuta. Tumechoka na hiyo taa yako. Tumechoka, we are really tired. Because this government is the most corrupted in history of Kenya. Sasa hivi EACC wanasema hivi. The former governor of Migori, Governor Obado, alikuwa charged with a corruption case ya 2 billion. Alafu that case inakuwa settled with 235 million. Is it making sense? I make sense, lakini hiyo Ruto haongelelei kwa sababu bado alikuwa mtu wake. Talk about corruption. Au tufanyi favor kwa hii nchi, ni sisi tulikupatia kura. You must work for us. Au watoto wako ni wako. Sisi pia ni vijana tunataka hizo makazi. Alafu hii tabia mbaya yenye Charlene Ruto anakuja nayo kitu address. Charlene Ruto, you are not the president. Sisi hatukujui, mtu tunajua lakini hatumjui sana ni Ruto. Wewe hatukujui. Hiyo forehead yako kubwa peleka huko kwenu kwa kitanda ulale, sio kwetu. Unatu address kama nani? Tumekuwa na mapresident kwa hii Kenya. Tumekuwa na president in the whole world. But hatujawahi ona watoto wako na kimbelembele kama huyu msichana. Ako na ndugu yake, ndugu yake mbona asilete kierere? Kama ulikujwa na wewe, venye naona watu wa Ruto, wenye watu wako wanasema Ruto hawajui walikujwa na Ruto. Tafadhali baba ya Ruto, kujia Ruto, hata kama Ruto alizaliwa Uganda, kujieni kijana wetu, tumechoka na yeye. Hii mbegu hatujawahi ona Kenya. Nokao mapolisi, acheni niwaambie kitu kimoja. We are ready to die. Najiongelea mimi, mimi niko tayari kukufa. Lakini kitu iko ni ukweli itabaki kuwa ukweli. Mtatukujia, mtatushika, mtatuua, mtatupiga, mtatuvinja, lakini ukweli ni hata nyinyi mnateseka. Polisi na 19,000 mnafanya nayo nini? Kazi yenu ni kuchukua pesa kwa mabarabara, lakini hamtumii akili. Hamuoni mnatumiwa vibaya, lakini hamwezi ambiwa, mnaona mko na bunduki. Mkiwa wanaume kwa wanaume, kujeni basi tupigane, toeni, vaeni uniform na mkuje, acheni kuficha sura. Mwanaume ako na nguvu anakujanga hivi. Acheni kuficha masura. Jambo lingine, SRC, we are not stupid. This country belong to us. Hii maneno mnakuja nayo hata kama ma MPs hawakukubali hiyo 14,000. Tunataka sasa hivi hata hii ofisi pia mtoke. Hii serikali tunatoa yote. Kuna walimu JSS wanataka kuajiriwa. Walimu wanataka waongezewe mshahara. Kuna madaktari wanataka waongezewe mshahara. Lakini mnataka kuongeza mshahara kwa wenye wanakula over million in this country. Lakini hamwezi ambiwa ukweli. Tumechoka na hii nchi, tunapenda Kenya lakini nyinyi wote lazima mtoke. Ruto on Sunday is Saba Saba. Tutakuja tao mapema asubuhi, lakini ikifika saa 7, tarehe 7, Hiyo mwezi wa 7 tunataka ikuwe umeresign, umetoka. Because that day be ready. Mimi nitakuwa frontline. Just shoot me. Kill me. But the truth will remain. Ruto, you are not a president. You don't deserve to be a president of any country. You don't even deserve to be an MCA. You don't even deserve to be a chief. Kazi yako ni mbaya. Ukweli ni kuwa Wakenya wamechoka na wewe. Hata bibi yako sijui, bibi ya Ruto, how did this man convince you? Like really, huyu mwanaume alikuchenga aje hadi ukaingia box? Amkeni Wakenya, tuamke. Nchi yetu itachomeka. We are the people who should build this country ama kuiharibu. Na kama Ruto yuko, mimi niko ready kuharibu. Nitaharibu vizuri sana, nitaharibu. Ruto, kama bado niko hai, you are not going to enjoy that your seat. And the last word is, Wakenya kwa sasa hivi tumeona by 2027 all these MPs wanasemanga nyumba ukiona kama kuna sikingi moja imeanza kuvunjika, ukitoa maji au uache zingine, hiyo nyumba bado si nyumba, inaweza anguka kwako wakati wowote. So by 2027 all these MPs, tukianza na hao mang'ombe wakina Kimani Ichung'wah, au those MPs au manguruwe, 2027 hakuna hata mmoja wenu ataingia bunge. Na mkiingia hiyo bunge sasa tutachoma yote, tuone mtakaa wapi. Na tuogopi kusema, kujeni mtushike. Fanyeni kitu mnafanyanga kama mmekasirika. Hiyo ujinga yetu muache, hiyo ujinga yenu muache. Stop that stupidity. Acheni hiyo ujinga yenu mnafanya kwa hii nchi. Mtu mmoja hawezi fanya Kenya ionekane nchi mbaya. Tunakukujia, tunakukujia, tunakukujia na bado tunakuja.
Mwambie tunakuja.
Hata suruali hautapata nguvu ya kuvaa baba, hautapata hata nguvu ya kuvaa suruali. Kwa hayo machache, tunakungoja Sunday. We are coming for you baba. Na Kimani Ichung'wah kwanza, Kimani Ichung'wah sikupendi, toka kwa hiyo kiti. Watu wa Kimani Ichung'wah wa kwao, bomoeni hiyo nyumba. Wakiwauliza semeni mimi ndio nilisema.